Mwanaume huyo aitwaye Samir aamua kupigiwa simu haraka sana na polisi kumkujia nyumbani. Hapo majirani, adresi yake ikisoma jina la Joseph. Tukajiuliza Joseph ni nani? Majirani, kumbe ghafla bin vu, baada ya huyu dada Samira kutoka Amerika, baada ya kuharibu majina na kukosea watu wengi sana, alifukuzwa kazi na baadaye akashindwa kurenti nyumba moja kwa moja, akaamua kumtafuta rafiki yake Joseph na kurenti nyumba kupitia majina yake, kwa sababu Samiri hana huo uwezo. Broki broki au poskan poskan. Maiguma ni huyo akamatwa na polisi kwa njia ya kumwabuzi au kuhatarisha uchi wa mwanamke hadharani. Aidha, ni majirani yasemekana kwamba uchi wa Samiri ulioshikika ndani ya simu yake polisi imekuta Samiri ana video za uchi 72 za wanawake tofauti tofauti, za Anabenta zimo ndani, za Nancy zikiwa 7 humo humo, hata mwanamke aitwaye Demu wa TikTok kumbe pia anamtetea kwa sababu pia ni vinyongi wote. Majirani, hata wanawake wengi ambao walienda kumtumia vinembe bila kuwaomba, wengi wamepatikana kwenye simu ya mwanaume huyo. Video zako zitavuja hivi karibuni. Naona Kairuki anaitwa nani? Unafikiri tumesahau na wewe pia unamnyongesha Moses. Unamnyongesha Moses Kuria. Huyu Moses Kuria ambaye ni mheshimiwa, popote ulipo ujumbe ukufikie. Moses Kuria, Broki broki, Moses Kuria, popote ulipo ujumbe ukufikie. Namna unavonyonga na Rish Kamunge chini ya meza, chini ya kabati, mwisho wa siku na pesa zetu, taksi zetu, unamuhonga ananunua Range Rover. Moses Kuria, tunasema hivi, yule mwanamke wako na watoto wajue kuanzia leo wewe ni kinyonge na ujikute Telegram hivi karibuni. Haiwezekani. Rish Kamunge anatuibia hapa, tunaenda naye mdogo mdogo, na hapo hapo anakuja ananidanganya mimi kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo. Rish Kamunge anakuja kunidanganya ametuma 80K ili nianze kumpiga vita kijana wa watu, nimkosee heshima. Kijana alilia mpaka akakojoa damu jana, majirani mlikuwa mjaona. Makende ya kijana aliwaka moto, nikamwambia kwani ni vipi? Akanambia Bosskhan, makende waka. Nikamwambia hapana, wewe ni Rish Kamunge. Isingekuwa Mungu na malaika wake tupige hospitali wakamkague kijana amepata depression because ya huyu Moses Kuria na Rish Kamunge. Wametaka kutuibia, wametuibia pesa, wametuibia na nyege na kila kitu. Rish Kamunge ulitaka kuzima nyege za kijana wa watu jana. Na nilivyokuwa nimekasirika hivi ghafla binivu ule kijana ningemkanyaga ingekuwaje? Si ulitaka kunigombanisha majirani? Sasa basi, popote mtakapomwona Rish Kamunge ndio huyo anatuma maua. Kwani unanizika Rish Kamunge? Unanizika nikiwa hai? Wewe unapeleka watu Vietnam na wewe hujai kufika. Unatafutia watu visa za kwenda US wakati haujua hata China kunafanana vipi. Rish Kamunge, Rish Kamunge umetuibia sana. Hata mimi umeniibia nyege. Juzi usiku naota nakimbizwa, nyege zinaondoka. Rish Kamunge huku kumbe unanipigia madua chini ya maji. Nikataa kushangaa, Rish Kamunge unapigana vita na Samiri kinyongi maarufu. Kumbe yeye mwenyewe anatuambia kwamba ulikuwa unanyonga na yeye. Samiri aliniambia, majirani mlikuwa mnasikia, tulikuwa kwa Cindy. Akiniambia Rish Kamunge eti alinyonya matiti yake yakaa anatoa maziwa. Nikajiuliza alikuwa ametoa mimba au vipi? So Rish Kamunge, tueleze mtoto wako yuko wapi, na kama kweli Samiri alikunyonya matiti, utueleze ukweli wa mambo yote. Hayo maziwa yalikuwa yanatoka wapi na mtoto hauna? So ulituambia uko 23 age coming. Maziwa yalitoka wapi kwenye matiti? Na Samiri ulikutana na wapi? Wote wote niingize kwenye mood. Sijamalizana naye huyu.
Oshidi kendo yo kendo.
Mami yo kendo. Wapi Sami? Itimo yo kendo.
Tapuru guys.
Sami wa Kiaga.
Abujubuju, thank you. Thank you Abujubuju. Merci beaucoup. Abujubuju, thank you.
Weke, weke.
No.
Hey, Brian.
Asanteni sana kwa ambao mnaendia pembeni then unaweka profile picha, tuendelee kumsupport Monster hata kama fanya kwa ajili yangu mimi please. Asante sana. Rishka Munge, toka kwa guest yangu. Hapana, toka kwa guest yangu, mwizi mkubwa, mwizi ambaye hauna hata visa kwenda Ulaya. Unatafutia watu visa na Ulaya hujai kukanyaga. Wewe toka hapa. Alikerubo, thank you kwa kuvaa badge hapa. Toka hapa, Ulaya hujaifika wewe. China upajui. Hata Zanzibar sijui kama unapajua. Unatafutiaje mtu visa na hujaifika sehemu na anapotokea kwenda? Kabla ya kuuzia mtu asali, wacha uonje asali yenyewe ujue utamu wake. Siwezi kuja baba lao hapa niwaambie nauza tarimbo, tarimbo ndo hii hapa, tarimbo ndo hii hapa, na bado sijaja kukuonjesha uniambie ladha yake. Asanteni watu ambao mnavaa badge, thank you so much. So Rishka Munge, ulitukosea jana. Umevunja, imagine umevunja imani yangu kwako tena yani. Asanteni watu ambao mnavaa badge na waona. Umevunja imani yangu. Unajua ulipanda hapa jana tukazungumza. But yani mimi ukishanitoka, yani ukinidanganya tu kidogo umenitoka. Blogger kuwa ready, mambo ni mengi. Hii story hii itanipeleka jela na mimi. Hii ni waka waka hii. Sitaki kwenda jela. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Ngoja tumtafute Mchina kwanza. Mgavana Mchina uko wapi? Ndo anataka kutufungulia kikao cha leo. Ngoja tumtafute. Anaitwa Gavana. Hey, Abujubuju, thank you for the gift. Thank you so much Abujubuju, and God bless you. Gavana anaitwa nani? Gavana Mchina. Au nimeandika vibaya? Huyu hapa. Huyu hapa gavana, wewe umenifurahisha. Wote wote naomba umkaribishe Gavana Mchina kabla hatujaanza kikao cha leo na chai ya leo jioni. Majirani, tap tap the screen haraka sana tukiendaga na mshare live na huku tukicheza na live goal kama kawaida. Gavana Mchina, karibu ndani ya studio tukianza na wewe. Thank you.
Nyota iwake, nyota iwake, nyota iwake, nyota iwake, nyota ya gari iwake, nyota ya nyumba iwake, nyota ya pesa iwake, nyota ya kuma na mboro iwake, nyota, ninataka nyota.
Waka. Iwake. Waka waka. Iwake. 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 Ya! Waka. Waka.
Babu, unasemaje?
Nimekuja.
Hapo nyota inawaka.
Inawaka.
Babu, pesa ngapi?
100
Babu ni 28.
milioni. Ndio.
Ni milioni ama ni elfu?
Milioni.
28,000. Sawa babu, nitatoa majina, nitawaandikia.
Toa. Waka.
Nyota iwake, nyota iwake, nyota iwake babu.
Waka. Iwake. Waka.
Asante sana, nyota itawaka babu.
Inawaka. Inawaka.
Robo shakata fire.
Fire.
Hiyo ni pepo.
Hey. Asante sana Gavana Mchina kwa nyota iwake. Asante sana kwa kufungulia kikao. Majirani, majirani, habari za siku, habari za tangu jana, habari vipenzi vyangu. Kwa majina naitwa Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui, ukipenda nite lawyer mstaafu, mtetezi wa wanyonge. Ikikupendeza zaidi nite Mr. Smile. Makofi kwangu tafadhali.
Kipenzi cha watu, nimekuja kwa jioni ya leo. Majirani, ghafla bin vu, mwanamke mmoja mwenye dredi 72 aitwaye Mtaratara aunganika na mwanamke mwenzake aitwaye Matotos, waamua kwa sababu wanafanya kazi huko hospitali hapo Amerika, waamua kupiga simu polisi na kuripoti. Mwanamume mmoja aitwaye Samiri aka Shangazi Samira kutoka Amerika. Mwanaume huyo ambaye ajulikanaye kwamba alikuwa bwana ya Anabenta kinyongi mstafu, kinyongi wa zamani, sura yake ya kisasa. Mwanaume huyo mwenye pua ndefu kuliko tarimbo au kadoti ya huyo aitwaye Malimbuzi. Mwanaume huyo ambaye aitwaye Samiri majirani aamua kushikika na polisi baada ya kuamua kumwanika mwanamke mmoja aitwaye Nancy, kumwanika kinembe yake huku ikitoa maziwa, ikitoa Blue Band. Majirani na wakumbusha kwamba Nancy ni mwanamke mrembo, mwanamke ambaye ameona future, mwanamke ambaye hakuna na uwezo kumwangusha kwa sababu mwanaume si chochote bila mwanamke, kwa sababu tusingezaliwa bila kuwa na mama. Makofi kwake tafadhali, mwanamke aitwaye Nancy, tukimwambia pole sana kwa aliyomkuta, lakini uzuri alijua kunyoa. Alijua kunyoa, mavuzi ni safi, nyota waka, kinembe waka, mashavu waka, mwili softi softi waka. Popote mtakapomuona mwambie majirani sisi tunampenda na tutaendelea kumsapoti kama kawaida. Jana saa 12 na dakika 12 sekundi 7, mwanaume huyo aitwaye Samir aamua kupigiwa simu haraka sana na polisi kumkujia nyumbani. Hapo majirani, adresi yake ikisoma jina la Joseph. Tukajiuliza Joseph ni nani? Majirani, kumbe ghafla bin vu, baada ya huyu dada Samira kutoka Amerika, baada ya kuharibu majina na kukosea watu wengi sana, alifukuzwa kazi na baadaye akashindwa kurenti nyumba moja kwa moja, akaamua kumtafuta rafiki yake Joseph na kurenti nyumba kupitia majina yake, kwa sababu Samiri hana huo uwezo. Broki broki au poskan poskan. Maiguma ni huyo akamatwa na polisi kwa njia ya kumwabuzi au kuhatarisha uchi wa mwanamke hadharani. Aidha, ni majirani yasemekana kwamba uchi wa Samiri ulioshikika ndani ya simu yake wamekuta polisi imekuta Samiri ana video za uchi 72 za wanawake tofauti tofauti, za Anabenta zimo ndani, za Nancy zikiwa 7 humo humo, hata mwanamke aitwaye Demu wa TikTok kumbe pia anamtetea kwa sababu pia ni vinyongi wote. Majirani, hata wanawake wengi ambao walienda kumtumia vinembe bila kuwaomba, wengi wamepatikana kwenye simu ya mwanaume huyo. Aidha, ameamua kuwekewa bondi ya dola 200 na sio milioni 25 kama chaizi nyingine zilivyosema. Hapana, Samiri atatoka jela on Monday, na hiyo Monday atakapotoka jela ataelekea kotini moja kwa moja, huku tukiendeleza namna msafara utakavyoenda. Aidha, ni majirani, nimeenda kumtembelea leo na kumpelekea epo na maji ya kunywa, nimekuta anaokoteshwa sabuni. Majirani, nimekuta Samiri amechoreshwa 7, huku mguu wa kushoto mguu wa kulia. Nikaambia, kwani Samiri unataka kuzalishwa? Una mimba ya watoto wangapi? Akaniambia, Bosskhan wache. Bosskhan, walichonifanyia humu ndani sio kizuri, natamani kujiua. Nikaambia kumanina, tulia hapo, dawa ikuingie. Hakuna kujiua, umewaibisha watu wengi. Vinembe 72 kwenye simu yako, ulikuwa unataka kitu gani? Majirani, ndo hivyo, epo yangu sijampa, chapati zangu sijampa. Nikaambia wafungwa wa saba walikuwa hapo, mshughulikie. Karibu hapo nikatoa jicho la kumanina, nikamwona Rafumuli pembeni Zidadi. Majirani, baada ya kumkuta Zidadi Rafumuli akiwa ndani humo, nikamwambia sasa kazi imekuwa rahisi. Zidadi, nitakulipa chochote ambacho utakiweza, nitaongea na majirani. Make sure unamuingiza sabuni ya mkundu, kwa sababu huyu kijana ameanika kinembe ya mwanamke kwa mtandao. Zidadi leo atakuja kuwaletea chai kamili. Namna amechukua sabuni inaitwa Geisha akamwingiza kwa mkundu, na hivi ninavyoongea na nyinyi, Samiri analia mayowe, anaharisha mara 73 kwa siku, na ndoo zimeweza kujaa, huku akisubiri kuomba Mungu Jumatatu ambao ni Monday iweze kufika kwa haraka sana. DJ Oto Oto, naomba uniingize kwenye mood tukisonga nalo namna kunavyoenda. Mambo ni mengi, masaa ndo machache. Tupeleke kwenye mood tafadhali. Woto Woto popote ulipo, tunaomba tupeleke kwenye mood ya waka tukisubiri Dr. Governor Mchina akitupa
Nyota iwake, nyota iwake, nyota iwake, nyota iwake, nyota ya gari iwake, nyota ya nyumba iwake, nyota ya pesa iwake, nyota ya kuma na mboro iwake, nyota, ninataka nyota.
waka waka wa waka nyota nyota ya
Babu, unasemaje? Hapo nyota inawaka.
inawaka
Babu, pesa ngapi?
milioni milioni
Babu ni 28. Ni milioni ama ni elfu?
milioni milioni
28,000. Sawa babu, nitatoa majina, nitaandikia.
Tapuru waka
Nyota iwake, nyota iwake, nyota iwake babu.
iwake iwake
Asante sana, nyota itawaka babu.
itawaka.
Lobo shaka tafaya. Hiyo ni pepo. Shindwe, shindwe, shindwe.
Asante sana DJ Oto Oto kutuletea matangazo kutoka kwa Gavana Mchina, nyota iwake iwake kiwaka. Aidha majirani, mambo yalikuwa ni mengi, masani machache. Kuna mwanaume mmoja aitwaye Tanda. Mwanaume huyo ni gifta. Jana aanikwa tarimbo lake likiwa wazi likipepeta huku likiomba maji na mahindi ya kusaga. Majirani, jana kuna mwanamke mmoja aitwaye Florenzi. Ni mwanamke huyo ambaye aonekana huko kwenye makundi tofauti tofauti. Mwanamke huyo kutoka Germany, kama mnavyojua Germany mafyetu ni wengi, alionekana akimingo na magifta mbalimbali. Baada ya hapo majirani, mwanamke huyo akienda kila anapoingia yasemekana kwamba akimfuata mwanaume anamwambia I love you, nyege zimeniua, I love you, nyege zimeniua. Ghafla bin vu anatuma money gun na lion, huku mambo yakienda. Mwanamke huyo akutana na gifta aitwaye Tanda na kumfuata chini ya maji na kumwambia nakupenda, nakupenda na kulombotovu. Huku chini ya maji mwanamke huyo akienda pia kumtafuta Idingori na kumwambia nakupenda na kulombotovu. Wanaume huo wapigana. Wanaume wawili hao Tanda na huyo mwenzake aitwaye Idingori wapigana, wavuana nguo. Majirani asemekana Idingori avurutwa makende na Bluebird kutoka Belgium mpaka Canada, huku mwanaume mwenzake aitwaye Tanda amvuruta huku mwanaume mwenzake aitwaye Tanda avurutwa meno na tarimbo na mavuzi mixer kutoka Canada mpaka huko Belgium. Vita za wanaume hawa zimekuwa ni vita kubwa zaidi kwa sababu ya mwanamke mmoja. Aidha, baada ya vita hizo ya birthday kuharibika, mambo yalikuwa ni mengi sana na drama ilikuwa ni kubwa sana majirani. Mwanamke huyo aamua kutoa video ya gifta huyo akicheza makende wakawaka, makende wakawaka. Aidha, kwa jicho la kumanina tumegundua sio makende, ameweka vibunzi vya parachichi au avocado, ndivyo ambavyo vinacheza cheza pale. Tarimbo imeingia ndani kwa ndani, huku mwanaume ameingia live akivaa mtandio wa yellow. Aidha ni majirani, popote mtakapomuona huyo aitwaye Tanda, muweze kumwambia kwamba atajikuta Telegram huku ametrendi. Aidha ameamua kuchagua mwanamke mpya. Mwanamke mmoja aitwaye Zibebi hapa kwa mtandao achaguliwa kuwa mwanamke bomba, kuwa mwanamke bora wa huyo jamaa. Hivyo karibuni tusubiri ndoa yao. Asanteni. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Mwanamke huyo aitwaye Hanabenta amua kulia kilio cha mbwa kuku. Majirani, Hanabenta anakapitia kukapitia. Hanabenta anaambia baba lao Jenerali kipenzi cha watu, nikilala usiku maji yananitoka, sijui yanatoka wapi, au aidha nimerogwa. Mlivyosema kwamba mwanzoni nimerogwa na sasa hivi ndaona reality inanipiga. Nikamwambia kumanina kumanyoko, naomba utulie kwamba kwa sababu tuliweza kukushauri ikashindikana. Sasa leo umegundua bwanako ako jela, unaanza kutuletea propaganda za mambo ya kutoka maji. Aidha ameniambia niweze kumwambia samahani kwa majirani.
Kwa yale yote yaliyotokea. Nyota waka, nyota waka, kwa sababu siku hizi hakuna anayegifti pale, eti hakuna anayetaptap kwa sababu aliwakosea watu wengi. Harusi tunayo au hatuna? Majirani, harusi tunayo. Taarifa za kuaminika kutoka kwa mtandao zasemekana kwamba baada ya Captain Samir aka Samira kumwaibisha mwanamke na kumuona si wa thamani na kuaibisha mwanamke ambaye aitwaye Nancy, mwanaume mmoja, mwanaume anajitambua, mwanaume mwenye nyota yake mjini, mwanaume ambaye akipita mahali ananukia perfume na si yeyote, tunaomba tumpigie makofi, anaitwa Arabio. Arabio amua kumchukua mazima mazima na kusema kwamba huyu ni wa kwangu wa milele, sijawahi kuona mwanamke mrembo kama huyu hapa, sijawahi kuona mwanamke mtamu kama huyu hapa. Alijua anaaibishwa, Nancy alijua anaaibishwa na nyota yake inapotea, kumbe Mungu anamletea mwanaume wa maana kwenye maisha. Na hivi ninavyoongea na nyinyi majirani, tuko kwenye process za kumpeleka Nancy Canada aende akapate kupigwa na winter kidogo aweze kung'ara zaidi. Mungu ni mwema siku zote. Woto woto tunaomba utupeleke kwenye mood ya kutueleza namna Mungu ni mwema, kwa sababu siku zote binadamu wanakufanyia mabaya wakijua wanakuja kukuzimia nyota waka nyota zima, kumbe Mungu pia anakuja kukunyoshea. Wote wote popote ulipo, tunaomba umlete DJ atupe ngoma kidogo.